Unaweza ukasema kwamba isivyo bahati kwa upande wa Simba Sports Club, dakika ya mwishoni kabisa ama dakika ya mwisho kabisa katika zile dakika 3 za nyongeza, nadhani dakika 3 zenyewe tayari zilikuwa zimekwisha kukamilika, lakini kwenye zile sekunde za mwisho, unajua kama hapa ilikuwa imetokea faul, lazima faulu ipigwe kisha mpira umalizike. Kwa hiyo tulichokuwa tunasubiri sasa hivi ni faulu tu ipigwe kisha mpira ukamilike, lakini wakati hiyo faulu inapigwa ndivyo kama unavyoona tayari kwamba Wydad alivyopiga faulu moja kwa moja aliyomfikia amekwenda kuipeleka golini. Mchezaji aliyovaa jezi nambari 17 ameipatia Wydad goli la kuongoza. Nadhani litakuwa ni goli pekee la mchezo huo. Dakika za mwishoni kabisa Wydad anakuja kufufukia kwa Simba, anapata goli ambalo linampatia pointi 3 za mwanzo katika michuano hii. Lakini bado nafasi Simba Sports Club wanayo ya kuweza kufanya vizuri. Hebu tulirejee goli hili tulitazame wote kwa pamoja.